This is special for you.
Nikushukuru sana kwa kuwa karibu na Special 4u TV. Jina langu Jack Special, the one and only kutokea Special 4u TV, home of trends kama kawaida. Bwana, leo kuna issue nyingine tena imehappen huko Kitui ambapo tumeweza kuona kwamba kuna kisa cha uchawi ambacho kimetokea huko. Kwanza kabisa na kuombe tu ni check katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special_1, lakini ukinicheck Facebook unatumia Jack Special, ukinicheck TikTok natumia Jack Special_, ukinicheck Twitter natumia Jack Special_1, ukinicheck YouTube ndo hapa kama kawaida, au sio? Sina mengi, acha tuzungumze hiki kisa ambacho kimetokea huko katika kaunti ya Kitui kuhusiana na uchawi. Bwana, uchawi unaendelea kuwa uchawi. Tuliona kisa cha tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2021, tukaona gari lilivyozama, na inasemekana kila mwaka gari linazama pale. Inawezekana si uchawi pale, ingawa baadhi ya watu walizungumza sana na kusema pale ni uchawi, haiwezekani watu wanazama kila mwaka kila wakati mwisho wa mwaka. So nikasema basi acha tutafute na story nyingine. Kuna kisa kingine kuhusiana na mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 65, Muthui Mwenga, amefariki dunia hapa nchini Kenya baada ya kutokea ugomvi kati yake na mganga wa kienyeji mwenye umri wa miaka 80 katika eneo la Muthuki, kaunti ya Kitui. DCI wa Kenya hapa amesema Muthui alikwenda kwa mganga huyo kama mteja na baadaye ugomvi ambao chanzo chake hakijajulikana ukaibuka na kupelekea majirani wa eneo hilo kuingilia kati baada ya kusikia makelele. Majirani walipofika walikuta mganga ameumizwa kichwa, na kwa kuwa watu wa eneo hilo wanamheshimu sana mganga huyo, wakapata hasira na kumshambulia Muthui na akafariki papo hapo baada ya kupigwa na kitu kizito kichwani. Bwana, watu wana hasira siku hizi, usilete vita kwa sababu kuna watu ambao unakuta wanamwamini mtu ambaye yupo katika eneo lao, alafu wewe unamuona kama ni mtu wa kawaida. Mwisho wa siku ndo mambo kama hayo yanakukuta. Lakini kwa upande wangu nikizungumzia issue kama hii hapo kuhusiana na uganga wa kienyeji sijui nini, hayo mambo ya ushirikina, kwa nini watu wanapenda sana kudeal na mambo ya ushirikina? Tukisoma comment chap chap, mtu wa kwanza ni huyu anasema Kitui ni uganga uchawi huko. Mwingine ni huyu anasema ukute aliambiwa akalale naye hata ningebaindi. Mwingine ni huyu anasema kila siku Kenya inabidi wa Kenya wote wapelekwe hospitali ya vichaa. Mwingine ni huyu anasema hakika jasiri ameumaliza mwendo, umeumbwa kwa udongo na tunarudi mavumbini, mbele yetu nyuma yako. Mwingine ni huyu anasema mganga usikute alimwambia dawa hii lazima uiname kama mauasama uyokote. Mwingine ni huyu anasema hata Watanzania na sisi tumepigwa na kitu kizito. Mwingine ni huyu anasema huyo Muthui Mwenga amepigwa na majini ya mganga kupitia watu wananchi yani, ila Mungu amlaze pema peponi, angeenda kwa Mungu wala kipigo kisingemkuta. Mungu abutui hivi jamani. Lo. Mwingine ni huyu anasema itakuwa alikuwa ameenda kutafuta dawa ya kumtuliza mke wake, alafu dawa haikufanya kazi. Mwingine ni huyu yeye anasema Kenya huu mwaka mna rekodi za aina yake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wananchi wamefanya vibaya kujichukulia sheria mkononi, labda mganga alipiga ramli chonganishi ikaonyesha watoto wake wote sio halali, mgonjwa akawa na hasira. Mwingine huyu anasema mimi nahama Kenya kwa kweli, juzi tu mganga kanipigia simu asubuhi tena kabla sijanywa chai, eti mjomba wangu kameza shoka, inahitajika pesa, mbuzi dume, kuku mtetea watatu ili akale Christmas na mke wake. Nkamuuliza unapokea bima? Akakata simu. Mwingine ni huyu anasema kwa wasiojua kaunti ya Kitui ndo kitovu cha ulozi Kenya, ni kama Tanga au Sumbawanga vile. Mwingine ni huyu anasema hiyo ndo maana halisi ya kupigwa na kitu kizito kichwani, sasa wengine huwa tunaiga tu. Mwingine ni huyu anasema umetutoa vizuri tu hapo ulipofika kwenye kitu kizito, umeshindwa kutuambia maana kama kavamiwa na majirani walikuja na nini kiwe kizito akapigwa nacho. Alafu mwingine ni huyu yeye anasema yani mnamuua bibi wa miaka 65, heri mnaweza kumtuliza bila kutumia nguvu, ovyo sana nyie wana kijiji. Mwingine wa mwisho ni huyu anasema tutumie watumishi kutatua masaibu zetu kwa imani, waganga wana masharti magumu sana, na Muthui inaonekana kashindwa ama katekeleza na akaambulia kutikavu. Tuokoke na tutafute njia za Bwana. Karibuni kwenye uwepo wa Mungu.
So ni hayo tu, tusiingie deeper sana ndani sana huko interior, kwa sababu mwisho wa siku ni vitu kama hivyo, visa kama hivyo vimekuwa ni hatari sana. Visa vya uchawi, visa sijui vya mganga, visa vya nini. Jamani, hivi watu wameshindwa kumuona Mwenyezi Mungu, kuweza kuongea na Mungu, kuweza kujadili na Mungu, mpaka unakwenda kumtegemea mwanadamu mwenzako, kwa sababu binadamu ni binadamu. Wakati mwingine kama unaona uwezi, basi tafuta miti, katakata miti ambayo si kwa mganga huko, unaweza ukakatakata miti ukatumia, kwa sababu hiyo miti pia imeumbwa na Mungu, kwa sababu miti ni uhai. Lakini msiharibu mazingira. Wengine wanaharibu mazingira, wanakatakata miti ovyo, wanaharibu majani ovyo. Anyway, langu sio hilo, langu ni kukuuliza wewe, unaonaje kisa hiko? Ni mganga wa kienyeji ndiye mwenye makosa ama ni mteja wake? Lakini pia wananchi kuchukua sheria mkononi si poa, kwa sababu huwezi kujua ni nani mwenye kosa. Unaweza ukawa unamheshimu mtu, lakini huyo mtu ndiye mwenye makosa, ila walichotakiwa kuwashika maana wote hao ni wazee. Mganga wa kienyeji ni mzee, lakini na mteja ni mzee, ingawa mganga ni mzee zaidi kwa sababu anamzidi mteja wake kwa umri wa miaka 15. Ana 65 mteja, alafu mganga na 80. Kwa hiyo anamzidi kwa umri wa miaka 15. Kwa hiyo wangeweza kuwashika, wasingeshindwa kuwashika. Wangewashika wakauliza what the problem, ni nini kimecho happen, alafu wote wanakaa ni watu wa Kitui, ni Wakamba wote. Kwa hiyo wangewashika tu pale, wakaanza kujua kisa ni kipi mpaka mganga akaweza kupigwa kiasi hicho. Je, mganga alikosea nini ama huyu alikosewa nini? Kwa hiyo ni kitu kama hicho hapo, kwa sababu naamini kabisa kuna chanzo cha ugomvi huo, ingawa tumeamini sasa DCI alichokisema kwamba kisa hakijajulikana, lakini wananchi kwa sababu wanamuamini sana mganga na wanamuheshimu katika kijiji chao, hivyo wakafika tu wanamtandika huyo. Kwa hiyo wananchi wana makosa, wameua, wanatakiwa wachukuliwe hatua kwa wakati mwingine. Lakini tuseme tu, unajua wakati mwingine watu wanakimbiaga, wakishamaliza hiyo kesi wanakimbia, then wanakuja wale ambao hawakutekeleza yale yaliyofanyika, ndio wanaenda kuelezea. How do you feel when you kill somebody ambayo hujui chanzo cha ugomvi? Wewe umetokea tu from nowhere, umekuja umempiga, alafu lile jiwe lako ambalo umemrushia wewe ndilo limelomuua tu, hata kama labda ana problem. Una feel nini? Yani unajisikiaje kuua mtu bila wewe kutegemea? Of course unaweza ukawa kuna mtu amepiga mtu, kuna mtu labda alikuwa anacheza lakini akaua bila kutegemea, ila hiyo ni kwa makusudi, kwa sababu umechukua jiwe ama kitu kizito chochote chuma ukamrushia. How do you feel when you see somebody suffering kwa kile kitu ulichompiga nacho? Unajisikiaje moyoni? Sina mengi. Jina langu Jack Special. Tafakari, feel pain kabla hujafanya uuaji kama huo, kwa sababu lazima maumivu. Embu amini kwamba huyo ni mama yako, ndugu yako, ama ni mtu wako wa karibu, alafu ameuawa kwa kitu kama hicho, ama ni wewe umeuawa, utafeel aje? Usisahau kusubscribe. Jina langu Jack Special. Katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1. WhatsApp namba iko hapo chini, lakini ukinicheck pia kuna website ya JMBASHA.com unaweza.